Nashukuru.
Okay, nimeona mwili wako una tatoo nyingi sana.
This is my life.
Una tatoo ngapi kwanza?
Shina, nime lost count. 21, 22, I'm not going to show. 21, 22, yeah.
21, 22.
22, somewhere there.
Hizi tatoo zote katika mwili wako zina maana yoyote katika maisha yako?
Zote. Yani zote. Yani this is my storyteller. Yeah, I tell my story. When I'm angry, I go do it, put a tattoo that really makes me remember this day.
Unaweza kutuelezea chache hizi ambazo zinaonekana kwa haraka haraka ya?
Chache. Chache, chache. Okay, huku huko chini mbali sana. Nazipenda ambazo ni hii hapa. Hii naipenda sana. Kuna angel lakini hapa kwenye maji unaona sura ya shetani. Alafu nikasema true reflection of yourself. I mean, sisi binadamu, angel binadamu, tuna roho ya, yeah, kwa nje tuna roho ile, lakini kwa ndani kuna kile kiroho fulani hivi kila mtu hataki kukitoa. Yaani akikitoa inakuwa balaa. Kwa I'm trying to remind myself, why am I humble? Why am I like this? Yani I'm happy because hii ikitoka, yani mi sitapendwa. Unaona, me I'm always happy, always happy. Na kuna hii nyingine hii hapa ina remind me that remember that life is full of ups and downs. Without the downs, the up will mean nothing. Kwenye maisha kuna yale ya kupanda na kushuka. Sasa ile ya kushuka kama hujayaonja, ya kupanda uto enjoy. Unaona, lazima upande zile ngazi, yani usikie uchungu wake wa zile ngazi. Yani wakati mwingine nafikiria kuji give up, lakini when I look at this I'm like, you know what? Nimefikia hivi bwana, siwezi nikarudi chini yani. Yani naona kama nadindiri, yani naji anga, yani nadidimiza.
Kujilimiza.
Kiswahili bwana. Nadidimiza yani, ehe. So yeah, and what else? In this one. Yeah, you work hard in silence, let your success be your noise. So me, it's all about working in silence. Me, I'm that artist now, ile question mark. Atafanya nini? Atavaa nguo gani? Ataweka nywele aina gani? Atatuwekea hiyo interview za aina gani? Yani mimi nakaraa wewe, yani utanipenda ukiona nitazame yani. Yani mpaka unasikia raha. Yani mimi sitaki watu waboreke yani. Yani mimi napenda watu wacheke yani. Yani kila interview naweka lazima niingize kitu ambao watu wanikumbuke. So this also reminding me that I need to work hard but in silence. Let that success waone. Yani iwe ndo noise yako. Usiongee, yani kuongea hivi. No, don't talk too much. Yeah. No, talk less.
Do too much.
Don't too much, yeah.
And this one?
This one, I'm not going to talk about this.
Huh?
I'm not going to talk about this.
Why?
No, I am not going to talk about it.
Let me see.
I'm not going to talk about No, I'm not going to talk about it. This is like private type of thing. I'm not going to talk about it. And this one, this is my favorite. This, the eye. And this is like, how can I describe it? This is how people see me.
Okay.
But this is how I see you. Like this is how they will never understand me. I'm not, kuna wengine watanielewa na kuna wengine hawatanielewa, bado watakuwa na question mark. So this is how they see me, like a shadow. Like this woman out of, why is she like that? So for me, I know myself. For people, they don't, they will never understand. I promise you, until today, they will never understand. Nitaangaliwa, nitaangaliwa, until, but I understand myself. So this is what tattoo is all about. This is how they will see me, but I will see them differently. And I got another one here, my eyes actually. This is my eyes. I love roses. Roses mean love, peace, kind. So my eyes and I love my eyes. Yani napenda sana macho yangu yani.
Kwa nini?
Napenda tu. Yani napenda.
Katika mwili wako ndo kitu ambacho unakipenda.
No, napenda kila kitu, lakini macho yangu yani napenda macho, napenda smile yangu unavyocheka wakati mwingine.
Unapenda zaidi.
Yani napenda kila kitu kuhusu mimi yani. Yaani kama usipojipenda nani atakupenda babu? So unaona? So yeah, and I got another one at the back and I got another one huko mgongoni. Ah, and I got another one huko, yani sitakusema, yani mpaka nivae hivi.
Hapa ona.
Sasa huko mbali ushikaji wangu huko naenda mbali. Yaani huko mimi mwenyewe
Ufiki.
we. Wewe niache. What? Niache. Mm-mm. So yeah, I got like 20 to 20 and they all have a meaning behind it, all of them.
Safi.
Yeah, I can't just put a tattoo for the fun of it. This tattoo have a meaning. It reminds me, why am I here? Why am I doing this? Yeah, so that's KK.
Okay.
That's KK.
Aya.